Tayeb, tunaendelea inshallah. Binadamu ni wa mwisho kuumbwa, na halafu kaumbwa na tini, udongo, na kitu kilichokuwa cha chini kabisa. Halafu huyu binadamu ambaye anaenda karibu jiwe lile, na wanagombaniana wala piga watu asokuwa na nguvu hawezi kufika katika Hajar Aswad, hauongo, na anafanyia safari mpaka Maka. Kitu cha akali si wewe binadamu usiokirimiwa, nenda kajidhalilishe mbele pale. Hata Sayyidina Umar Khattab akasema, wallahi nakubusu kwa sababu muona Mtume sasa akafanya. Lakini kwa sisi wewe kitu loko adna minni chini yangu nikaenda kukubusu nikakuweka ihtiram. Binadamu kaumbwa katika kitu kilichokuwa akali shi, ili ajitizame binadamu ajijue asili yake ni nani, mchanga, dongo. Likai la yataalla makhluqin an makhluqin akhar, asikae akatakabbar mbele ya mwenziwe. Asili yako nini? Asili yako na Mwenyezi Mungu pia anakuambia kufahamisha wakati mwingine ujijue asili yako nini, eh? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri atawachwa tu afanye anavyotaka. Alam yakun nutfa min mani yumna, tone tu ya manii inotolewa kama binadamu. Anamuumba min ma'in dafiq, maji ya kuchupa chupa, min ma'in mahin dhaif raqiq, maji mepesi kabisa. Anatakabar nini binadamu, eh? Na hii mahini wakasema wengine wafasirina wakasema msifikiri mahini iliyofanywa na ihana, yani kudhalilishwa. La, wallahi maji haya ni dhaifu, mtizame binadamu alivyokuwa mwenye nguvu vipi. Si kwa mahini haya maji Mwenyezi Mungu anadharau kwa kuipa jina ma'in mahin, La wallahi, umadhubutu wake asili yake atoka vile, lakini tumemfanya binadamu, tumemkirimu kwa bora kuliko viumbe vyote, hata kuliko malaika. Subhanallah. Binadamu asitakabari mbele ya binadamu mwenziwe, ajitizame nafsi yake kama nini. Na unapoona katika Qur'ani mara utasikia khalaqnahu min tin, alafu utasikia min tin lazib, unaona wakati mwingine inazungumza min salsal, halafu wakati min hamain masnun asir, halafu akatengeneza kwa binadamu kamili. Na hii binadamu ajijue kwamba anapita katika marahil mbalimbali, kuanzia na udongo. Tin ni kitu gani? Tin ni turab zaid ma, mchanga pamoja na maji na kwa tin. Alafu baadaye kukauka kauka inapita marahil stages za nini, za development ya tin hii. Inakuwa kwanza salsal, inakauka zaidi, inakuwa nini laini zaidi, halafu inakuwa haman masnun, halafu kisha inafanywa binadamu, anatiwa roho, unamwona binadamu alivyo binadamu. Lakini ajijue binadamu asili yake ni turab. Na tumesoma leo katika aya 5 surati al-Hajj, ya ayuha nasu in kuntum fi raibi min al-ba'th, iko na shaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, turab changa, thumma, ikisha baadaye tukamleta Adam, thumma min nutfa, akaja binadamu Adam min turab, kisha baadaye akatolewa Hawa, mwenzie mpenzi wake, partner wake, Hawa, kisha baadaye tukajalia nini, inna khalaqnakum min nafsin wahida. Allah Mwenyezi Mungu khalaqa al-insan min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, katika aya mwanzo sura Nisa, akamuumba kutokana na nafsi hii akamuumba Hawa zawjaha, jozi pea mwenziwe. Wabatha minhuma, na akaeneza kila pahala kutokana na Adam na Hawa, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake. Mwenyezi Mungu katuonesha kwamba naumba min al-adam, min adam, kutokana na si chochote, hamna chochote, akamuumba binadamu, akamuumba Adam, halafu kisha akatoa kutokana na mwanamume akaleta mwanamke, na baadaye akaleta kutokana na mwanamke bila mwanamume akamleta iwe ni miujiza kukamilisha nani, kuja Isa alayhi salam. Ikisha akafanya watu wote hawa walioenea kuwa nini, Kuwa ni kutokana na mwanamke na mwanamume. Usifikiri kwamba wewe unapopata mtoto kwa sababu nimeoa, kutokana na alaka iliyokuweko baina mimi na mke wangu tukapata watoto, ndio, lakini sio sharti kama ndio hiyo. Usifikiri ile mechanical wako unaoifanya usiku kando sababu ya kuleta watoto. La, wallahi, hii ni hiba min Allah, tunzo kutoka kwa Allah, tunzo kutoka kwa Allah, kwa sababu yeye kamaliza all four possibilities za kuumba bila mwanamke wala mwanamume, kaja Adam, kutokana na mwanamume kaja Hawa, kutokana na mwanamke tu bila mwanamume kaja Isa, na kutokana na watu wote mwanamke na mwanamume pamoja. Kuna nyingine possibility ya tano? Hakuna, eh? Kwa hivyo kamaliza all four possibilities. Kwa hivyo wewe unapata mtoto ni hiba min Allah, yahabu liman yashau inatha, tena kamtanguza wewe mwanamke unamdharau wewe, wayahabu liman yashau dhukur, na anawapa hiba, anawatunza mtakaye wanawake watupu. Bwana yule watoto wake wanawake watupu, ukitaka kwenda kuoa nenda kwa kagonge mlango pale, kapige hodi. Na wengine hapo vidume mitupu, kila akitazama huku na huku vidume vimemzunguka nyumbani. Wayahabu liman yashau dhukur. Na yule aliyobahatika zaidi akaona mimi nimebahatika, wa nini au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au hapa wote wawili wanaume na wa kike. Na alafu kisha wayajalu man yashau aqima, na anamjalia, sio ile habu madhi yahabu, anamtunza anampa. Sikasema Nabii Ibrahim, alhamdulillah alladhi wahaba li, aliyenitunza ala alkibar, juu uzima wangu Ismail wa Ishaq. Kwa hivyo wayajalu, anamjalia man yashau, mtakaye kwamba ni aqima, hana mtoto. Wewe ukipata mtoto wa kiume umefurahi, ukipata mtoto wa kike umetuna. Na kumbe wewe mtoto wa kike ulimuona midume minne iliyobakia nyumbani, yule mtoto wa kike anakuja anapata mtoto wa kiume. Wana watu wengi hawapendi watoto wa kike, jahilia katika fikra za kijahilia. Kumbe yule mtoto wa kiume anamleta mtu mume anayempata akawa mtiifu kwa babake yule mwanamke kuliko hata watoto wake wenyewe wa kiume. Au hakuna hiyo unatokezei, eh? Subhanallah. Kwa hivyo ni hiba. Akikupa kike sema alhamdulillah, kama Mtume sasa alivyokuwa akishukuru, kapata Zainab, kaja Umm Kulthum, kaja Ruqayya, kaja Fatima, na anashukuru tu, subhanallah. Lakini wale akipata mtoto wa kike, idha bushira ahadu bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, jiso lake hapo panageuka jeusi na kakasirika, katuna, kavimba. Anajiuliza sasa, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, amkamate aendelee kumlea na kuwa na katika ihana kwa udhalilifu, bila baba watoto wa kike yule anapita au yadusu fi turab, au amzike mhai. Fa idha almawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa waliozikwa kwa dhambi gani, kosa gani waliofanya hata mkazikwa hai nyote wadogo wake. Usiku usiku anakwenda kuchimba shimo anamzika huyo, khalas, hakuna mtu anayejua kwamba ndo mjinga binadamu hajui kwamba uqm hii ni hiba kutoka kwa Allah, pia ni tuzo, kwa sababu pengine yule mtoto ukishika mimba ikamua mama mtu, au sio? Pengine yule mtoto akaja akazaliwa kama maluni, hakuna mpaka akatia katika kufuru wazee wake. Hiba sio hiba kukujaliwa, eh? Akajalia watu wote wasoko yeye, watoto wote kama ni watoto wake, akawa anapenda watoto wasoko wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sema kwa hikma kubwa alivyomjalia aqima mwanamke tasa kwa hikma kubwa. Subhanallah, subhanallah, kila kitu amekiumba akakifanya kizuri, akaumba kwa hikma. Binadamu huna haki kwa sababu nitamwacha mke wangu kwa sababu si mzazi. Kwa nini unamdhulumu? Kwa nini ndo amri yake kitaka kuzaa kutokutaka kuzaa? Na mwingine, kwa nini umezaa sikutaki? Nimekwambia tukae miaka 10 hapa bila watoto, tutataka kupanga future yetu tutaka. Na hasa uzunguni huko umejaa mambo kama hayo na sehemu nyingi. Unakuja miaka 10, wewe unataka ustarehe, tutaki mtoto. Ala, hebu mwachie Mwenyezi Mungu afanye anavyotaka jamani, au sio bwana? Na Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma. Leo mtu kapata moyo unasema na udhaifu wake wa moyo, shakuja mtoto sasa, mambo ya mapempa, sina chakula na maziwa, sina nyama nini na nini vitu Mara hospitali, mara sijui nitaweza mimi na mshahara huu, mara pop kapandishwa cheo, mara pop inatokezea riziki ya uongo. Mwenyezi Mungu analeta kila kitu kwa hikma bwana, analeta kwa hikma. Na inshallah umepata tabu katika kumlea, dhiki ya chakula, dhiki ya nini, dhiki ya nini, ataishi au aishi? Mwenyezi Mungu kamjalia riziki yake, hajamjalia. Ala, subhanallah, kila kitu kinakwenda kwa mpango bwana, sio kani hii tu. Mwenyezi Mungu anapoomba kitu hatii dosari, na anaomba kwa hikma, na analeta kila kitu kwa hikma. Nisikia zamani mmoja katika mtaalamu mmoja wa India kule alikaa kahesabu, kapiga multiplication yake kwa namna wanavyozaa, manake moja kuja wawili, wawili kuja wanne, multiple wanne kwa nane, wanane kwa 16, 16 32. Baada ya miaka 50 hapa India tutakuwa hali gani? Akaona du, mabilioni ya watu vipi tutaishi? Kafa kihoro. Sasa wewe unafikiria nini? Waachie Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu. Kwani mwanzo mlipokuwa moto mnawasha kwa majani na nini na mawe, au sio? Baadaye wakajua watu kufanya kibiriti, na baadaye kidogo wakajua kuchimba makaa, coal mines, wakatoa chini, au sio? Baadaye kidogo ikaanza nini, magesi na mapetroli, au sio? Baadaye kidogo wanakwenda mpaka wanatumia atomic energy, au sio? Sasa haya yote ma reactors na nini, Chernobyl na wapi na wapi, au sio? Ya ma atomic power na energy. Mwachie Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu kwa wakati wake, kila kitu leta kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu amefanya kila kitu kwa itqan, akamuumba binadamu, akamfanya binadamu ndio bora kuliko wote. Jua kwamba wabada khalqa al-insani min tin. Sasa basi binadamu ameumbwa na udongo, na udongo asili yake kama walivyosema baadhi ya wataalamu, sisi hatujui, tunasoma tu kwamba binadamu ameumbika na constituents zake ya mwili ni 16 elements katika mwili wake. Na ukitizama kama utakwenda katika Surat Qaf, Mwenyezi Mungu anasema nini katika Surat Qaf? Kwamba ngoja tutizame aya inasema nini. Tukashusha maji minas samai mai mubaraka, sio? Wanazalna minas samai maan mubaraka, tukashusha kutoka mbinguni maji yaliyokuwa na baraka. Faambatna bihi, tukaotesha kutokana na maji haya jannat, mabustani na mashamba wa habba alhasid, na nini, nafaka alhasid zenye kuvunwa, wanakhla, na mitende, basiqat, imepanda juu hivi inavyoonekana, mirefu kabisa, laha tal'un nadid, yenye makole yaliyozaa kwa wingi, imejaa mitende, au sio? Hii yote iwe rizqan lilibad, riziki kwa ajili ya binadamu. Sasa hapo anasema nini? Wahyaina bihi, na tukahuisha kutokana na maji haya, baldatan maita, mji, ardhi iliyokuwa nini? Mji uliokuwa umekufa kabisa. Tumesema watu al-ardha hamida, aya 5 tulisoma leo, utaikuta ardhi imekaa imetulia kabisa. Fa idha anzalna alaiha alma, tukishusha maji tu, ihtazzat, inatikisika tikisika, warabat, inachangamka changamka, wa ambatat min kulli zawjin bahij, utaona kila jozi ya nini miti inaanza kupanda. Ambatat kulli dhalika bi anna Allahu alhaq wa annahu yuhyi almauta, anahuisha kilichokufa ardhi maita. Unaikuta seed imekaa dormant kwa muda, ikinyesha mvua tu hiyo inachupukiza, yani mara, sio? Subhanallah. Hapa anasema aya wa ahyaina bihi baldatan maita, tukahuisha kutokana na hii ardhi iliyokuwa imekufa. Kadhalika alkhuruj. Nini maana yake kadhalika? Basi ndio hivyo hivyo mtopotolewa makaburini. Ala, katupa hata namna gani ya kutolewa kaburini. Kabla kutoka kaburini kutakunywa mvua nyepesi, maji yale utafanya nini? Badala ya kuwa miti kapanda wafu watatolewa. Kadhalika alkhuruj. Na dalili sasa utaona kwamba katika binadamu anapokufa au mnyama anapokufa, Ile salsal na hamai masnun iliyokuwa katika kiwiliwili ikatiwa roho, ikabadilika, ikawa laini, ikawa ina uhai, inakwenda ikirudi, au sio? Tadubu ala al-ardh, inakwenda roho ikitolewa, nafsi ikitoka roho, mwili kiwiliwili kinakuwa kina maana, kitaoza kama kipande cha nyama unavyoweka. Binadamu mweke katika ardhi, usimzike wewe, njoo baada ya muda decomposition inafanya kazi, magesi yote yanatoka. Ikitoka magesi, baadaye inafanya nini? Mwili unaanza kukauka kauka. Ukianza kukauka kauka, alafu baadaye nini? Kidogo kidogo, baada ya wiki mbili tatu utaona tayari utaona kwamba nini, mwili ule mchanga ule na kiwiliwili kile, baada ya wiki ngapi utaona nini? Kama mchanga mtupu umerejea katika original yake. Kesho tutaelezea katika hizi constituent kwa ufupi mbio mbio, masala ya nini, kwamba binadamu kaumbwa na elements gani, biidhnillah. Tutatazama katika Mendeleev table, periodic table, tutaingia chemistry kidogo, kidogo tupate idea huyu binadamu ni nani. Wabada khalqa insani min tin.